Big shout sana ziende kwa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars baada ya hapo siku ya jana kuweza kutoa katika kuondoka na alama tatu muhimu katika mchezo wa ufunguzi wa michuano ya CHAN ya mwaka 2025 katika msimu mpya wa 2026 kwa maana 2024-25, ambapo ilikuwa ni mechi ya ufunguzi ilikuwepo ni kati ya Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa kutoka kule Burkina Faso. Na maandalizi kama unavyojua mtazamaji wa Niyako TV yalikuwa ni mazuri, tunaweza tukasema hivyo, uwanja pia ukikarabatiwa, lakini pia performance za wasanii mbalimbali kabla ya mechi na baada ya mechi kwa tamasha ambalo liliandaliwa na Baraza la Tanzania kwa maana BASATA ambalo linasimamia muziki Bongo Flava, lakini pia na muziki wote hapa nyumbani Tanzania nikimaanisha ni BASATA. Lakini baada ya performance za wachezaji, watu wengi walipongeza timu ya taifa ya Tanzania kwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 katika mechi ya ufunguzi, na katika kundi lao la kundi B wanaongoza wakiwa na alama tatu muhimu. Mwanzo mzuri Taifa Stars, kongole sana. Big shout sana ziende kwa benchi la ufundi, lakini pia big shout sana ziende kwa Wizara ya Sanaa na Michezo na Burudani, lakini pia na kwa kuandaa tamasha la Singeli Festival, kuhamasisha watu wa Tanzania wakitoa mabasi 100 ya kuweza kuwatoa watu maeneo mbalimbali kuweza kuja kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na magoli ya jana Taifa Stars yaliweza kufungwa na beki lakini pia na striker kwa maana kutoka kule Azam Football Club. Goli la kwanza likifungwa na Abdul Suleiman Sopu kwa mkwaju wa penalti, lakini pia goli la pili likafungwa kwa free head up ya alikopo mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba Sports Club, huyu ni Mohamed Hussein Zimbwe JR, akiweza kufanya maajabu yake hapo siku ya jana, na goli hilo mpaka refari akaamua kwenda kucheki katika VAR, lakini kwenye VAR wao wakasema kwamba ni goli halali. Hivyo Tanzania ikaondoka na ushindi wa magoli 2-0 ikiwa ni ushindi muhimu wakianza katika mechi za ufunguzi. Sasa baada ya hapo siku ya jana pia leo kuna mwelezo wa mechi mbalimbali za michuano hii ya CHAN kwa upande wa wanaume. Na taarifa imeweza kutolewa na rais wa shirikisho la mpira miguu barani Afrika CAF Patrice Motsepe, ambapo ameeleza thamani ya bingwa atakayechukua ubingwa huo wa CHAN na anakwenda kuondoka na bilioni 8.9. Taarifa hii imeweza kuwasilishwa vizuri na kufafanuliwa na rais wa shirikisho la soka barani Afrika ambaye yupo nchini Tanzania, na Dr. Patrice Motsepe ameeleza sababu ya kuongezeka kwa kiasi kikubwa cha zawadi ya fedha katika michuano ya African National Championship kwa maana ya CHAN ya mwaka huu na iliyoandaliwa kwa mara ya kwanza kwa ushirikiano wa mataifa matatu kwa maana ya Tanzania, Kenya na Uganda. Katika hatua ya kihistoria, mshindi wa CHAN 2024 atapata dola za Kimarekani milioni 3.5 ambazo ni takriban shilingi bilioni 8.9, ambapo ongezo hilo ni la asilimia 75 ikilinganishwa na mashindano yaliyopita. Nafasi ya pili atapata dola milioni 1.2, huku mshindi wa tatu na wa nne wakijinyakulia dola za Kimarekani 700,000 na mshindi na 600,000 kwa mtawaliwa. Lakini pia vikosi vinavyoshinda robo fainali vitapokea dola za Kimarekani 450,000, lakini pia kila mmoja, huku timu zinazoshika nafasi ya tatu na ya nne kwenye makundi zikipokea dola za Kimarekani 300,000 na au 200,000 kulingana na mfumo wa kundi. Lakini hapa alifafanua zaidi na kusema kwamba tuna furaha kuhusu CHAN 2024 itakayofanyika Kenya, Tanzania na Uganda, na tumepandisha zawadi ya mshindi hadi dola milioni 3.5, ongezo la asilimia 75, ambapo aidha jumla ya zawadi za mashindano haya sasa ni dola 10.4 ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 32. CHAN ni mashindano muhimu kwa kukuza wachezaji wa ndani na vipaji barani Afrika na itachangia ushindani wa kimataifa katika soka letu la Afrika. Haya ni maneno ya Patrice Motsepe akiweza kufafanua zaidi kuhusiana na thamani ya mshindi wa kwanza, lakini pia na mshindi wa pili na mshindi wa tatu na zile timu ambazo zitafanikiwa kuingia hatua robo finali ya michuano hii ya CHAN. Lakini pia Patrice Motsepe alisisitiza kuwa hatua hiyo ni sehemu ya mkakati wa CAF wa kulifanya soka la Afrika livutie zaidi kwa mashabiki, wadhamini, lakini pia na watangazaji wa kimataifa. Mashindano haya yatachezwa kuanzia ama tayari yamekwisha kuanza hapo siku ya jana Agosti 2 hadi 30 katika Vya Dar es Salaam, Zanzibar, Kampala na Nairobi. Lakini pia kwa mara ya kwanza Jamhuri ya Afrika ya Kati itashiriki mashindano haya ikiwa katika kundi B pamoja na Tanzania, Madagascar, Mauritania na Burkina Faso. Hivyo katika kundi B Tanzania ndio anaongoza akiwa na alama 3 muhimu, lakini pia akifuatiwa na Mauritania, Madagascar pamoja na Burkina Faso. Senegal mabingwa watetezi wanatarajiwa kulinda taji lao wakiwa kwenye kundi D lenye timu ngumu kama DRC Congo, Sudan na Nigeria. Hivyo mtazamaji wa Niyako TV, hii ni ufafanuzi uchanganuzi wa thamani ya mshindi wa kwanza, lakini pia nafasi ya mshindi wa pili, lakini pia na vile vikosi ama timu ambazo zitakafanikiwa kuingia hatua robo finali zitapokea zawadi hizo ambazo nimeweza kukufafanulia mtazamaji wa Niyako TV. Lakini bingwa anakwenda kuondoka na bingwa CHAN atakwenda kuondoka na dola za Kimarekani ambazo ni milioni 3.5 ambazo ni takriban 8.9. Mungu ibariki Taifa Stars, Mungu ibariki timu zote za Afrika Mashariki. Huenda mambo yakawa vizuri, Tanzania ikaja ikaleta kombe. Au una maoni gani mtazamaji wa Niyako TV? Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Ni Niyako TV, habari yako ni habari yetu. Unaweza kutufollow pia kule Instagram pamoja na TikTok kwa jina moja la Niyako TV, lakini pia una nafasi pia kunifollow mimi kule Instagram pamoja na TikTok kwa jina moja la Official Motre Msanuaji.